Serikali imesema licha ya Tanzania kupiga hatua kubwa katika ukuaji wa uhuru wa habari, bado kuna changamoto katika uandishi wa habari kwenye mitandao ya jamii, kubwa zaidi ikiwa ni ukiukwaji wa maadili na tamaduni ya Mtanzania.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Bi Sihaba Mkinga, wakati akizungumza kwenye uzinduzi wa Taasisi ya Vyombo vya Habari Tanzania TMF, ambayo inachukua shughuli zilizokuwa zikifanywa na Mfuko wa Vyombo vya Habari Tanzania TMF katika kukuza taaluma ya uandishi wa habari na kuvijengea uwezo vyombo vya habari kutoa habari kwa weledi mkubwa. Amesema uandishi huo wa kwenye mitandao kwa sehemu kubwa unafanywa bila kuzingatia maarifa na weledi, na matokeo yake ni kuzua malalamiko mengi kutoka kwenye jamii.
Kuna watoto wetu wanaangalia picha zisizofaa, picha haziendani na maadili ya Kitanzania. Kama ilivyo kawaida, hakuna taaluma ambayo inakosa miiko yake.
Awali, kabla ya uzinduzi huo, waandishi wa habari na baadhi ya wadau wa sekta hiyo walishiriki mjadala kuhusu mafanikio ya uliokuwa Mfuko wa Vyombo vya Habari TMF na changamoto kwenye tasnia hiyo kwa ujumla, wengi wakipongeza ushiriki wa chombo hicho katika kuimarisha uandishi wa habari za kijamii hasa katika maeneo ya vijijini.
Hapa Dar es Salaam niliwahi kufanya habari moja ya kiuchunguzi ilikuwa inahusu changamoto iliyopo katika kukabiliana na suala la wasichana wadogo kati ya miaka 13 mpaka 16 wanaouza miili yao.
Habari ambazo zina mguso wa ndani ya nchi, zinazogusa maslahi ya wananchi, zinazogusa maendeleo ya Watanzania ziendelee kumulikwa zaidi na vyombo vya habari.
TMF ilisaidia kufundisha waandishi wetu na editors katika swala zima la jinsi gani unakuja na wazo na unahakikisha unakuja na mpango wa kukamilisha lile wazo.
Tukio hilo limeshuhudia tuzo ya uandishi bora wa habari za kijamii zikitolewa kwa waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari vilivyotoa mchango mkubwa katika kuhamasisha maendeleo na kuibua changamoto mbalimbali kwa jamii nchini. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.